Ndugu zangu, baada ya utangulizi huu niitumie fursa hii kuwashukuru Waislamu wa Arusha kwa ushirikiano mnaouonesha bila ya kuchoka katika kipindi chote cha siku 11 za mihadhara na mwezi mzima wa kuwepo kwetu hapa, kwa maana ya siku 25 sasa tuko katika jiji la Arusha. Natumai kutokuchoka kwenu kunatokana na kile mnachokipata kutoka kwetu, na hisi ndicho mnachokitarajia, na ninaamini kwamba mnakithamini kwa sababu tulichokileta ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri Waislamu wa Arusha na viongozi wao wa dini na viongozi wao wa serikali waliotoa msukumo mkubwa na ushirikiano wa kutosha kuwepo kwa muhadhara wetu katika jiji la Arusha. Mimi na Pastor Lupindu pamoja na ex-Pastor Lupindu pamoja na mwenyekiti wetu Ustadhi Mohamed Rwambo na cameraman wetu Bwana Saimu Gwao. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Ndugu katika imani, leo nataka nizungumzie aya ya 27 iliyopo katika sura, aya 30 iliyopo katika sura ya 27. Na nazungumza hivi kwa sababu nakusudia kuizungumza Qur'ani tofauti kidogo na vitu ambavyo mara kadhaa nimekuwa nikizungumza. Wiki iliyopita nilimzungumza ngamia anayepatikana katika Suratul Ghashia, pale Mwenyezi Mungu aliposema afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivi mmemuona? Hivi mnafanya uchunguzi namna tulivyomuumba ngamia? Tulimgusa kidogo ngamia, lakini tukamgusa kidogo igo, ndege ambaye anatajwa ndani ya Qur'ani katika sura hii ya 27. Hii ni katika sura zinazopewa majina ya wadudu. Sura ya 27 katika Qur'ani ni Suratu Namli. Sura hii ina maajabu matatu. Sura hii, sura ya 27 ama Suratu Namli, ina maajabu matatu. Ajabu la kwanza katika sura hii ni sura iliyopewa jina la wadudu, ants, dudu chungu, kwa Kiarabu anaitwa Namli. Jina la sura 27 inaitwa Suratu Namli. Wametajwa ants ama dudu chungu, wadudu ambao maisha yao ni muujiza wa hali ya juu. Na kama unafanya tafiti ya kina kuwatazama wadudu chungu namna wanavyoishi, kuna vitu utagundua kwamba Qur'ani sio maneno ya Muhammadi kama watu wengi wanavyodhania na kufikiria ama kuzungumza. Kwa nini? Kwa sababu yale maneno yenyewe yalivyozungumzwa ndani ya Qur'ani, namna Mungu alivyomzungumza mdudu chungu, alivyomuhadithia maisha yake mdudu chungu aliyekuwa anatajwa katika kisa cha Nabii Allahi Suleiman alayhi salam, mtoto wa Nabii Allahi Daud, ambaye miaka 930 before Christ, miaka 930 kabla hajazaliwa Yesu, Nabii Allahi Suleimani ndiyo aliishi katika dunia hii na ndiyo alifanya kazi ya kinabii katika kufikisha ujumbe wa Allah. Nabii Suleimani alikuwa pia ni mfalme. Nabii Suleimani alikuwa pia ni tajiri. Yani katika matajiri wakubwa wa dunia, Nabii Suleimani alikuwa tajiri. Katika wafalme walioumiliki ufalme duniani, Nabii Suleimani alikuwa ni mfalme. Katika manabii waliopewa unabii na Allah, Nabii Suleimani alikuwa nabii pia. Sasa katika kisa chake, katika hii Suratu Namli, miongoni mwa maisha aliyokuwa akiyazungumzia Mwenyezi Mungu, alizungumza maisha ya mdudu anaitwa chungu ama ukipenda ants kwa Kiingereza, ama ukipenda namli au namlu kwa lugha ya Kiarabu. Lakini pia Mungu katika sura hii amemtaja ndege kwa Kiingereza anaitwa eagle, kwa Kiarabu anaitwa hudhud. Ndege huyo anaitwa eagle ambaye kule mwanzo katika maelezo yetu ya juzi tulimgusa, nikasema ana maajabu ya aina yake. Miongoni mwa maajabu ya ndege eagle ni kasi yake katika kusafiri. Ndege eagle ana uwezo wa kutembea kilomita 150 kwa saa, 150 kilometers per hour. Ni spidi kubwa kuliko baadhi ya magari yaliyopo leo. 150 kilometers per hour, anakimbia spidi kubwa kuliko baadhi ya spidi za baadhi ya magari kwa leo. Maana yake ndege huyu anakimbia spidi kubwa kuliko baadhi ya spidi ya baadhi ya magari. Lakini sifa ya eagle ni ndege mwenye ubongo wenye uwezo wa kupambanua vitu unaofanana na ubongo wa mtoto mdogo anayejulikana kama mtoto mwenye IQ kubwa, yani mtoto mwenye uwezo mkubwa wa kufikiri, mtoto mwenye uwezo mkubwa wa kufahamu. Maana yake nini? Kwamba ubongo wa ndege huyu kimaumbile ya tabia ya utendaji unafanana na ubongo wa mwanadamu kwa sababu una sifa tatu. Kwanza, unafahamu. Mbili, unajua kujibu kile kilichoelezwa. Yani ikiwa utamtuma, ikiwa utamfundisha, ikiwa utamsemesha, ikiwa utamwagiza, eagle wa aina hii ana uwezo wa kujua ulichomwelekeza na akakifanya. Tafiti za karibuni zinaonesha ndege huyu ana uwezo wa kufundishwa maneno akayatamka, mfano wa kasuku. Ndege huyu ana uwezo wa kutumwa jambo akalitekeleza. Kwa mfano, ikiwa atakwenda mahali akaliona jambo na wewe ukaweza kujua ametoka eneo fulani, una uwezo wa kumuuliza alichokiona eneo husika na eagle akakujibu aliona nini. Tatizo tu mnaweza kutofautiana lugha. Lakini ndege huyu miongoni mwa miujiza yake na uwezo wake katika ubongo kufahamu, ana uwezo wa kuweka kumbukumbu wa mahali alipokwenda hata kama ni miezi 6 nyuma, na mahali hapo kutoka anapoishi ni umbali wa kilomita 600 kutoka alipo. Ana uwezo wa kwenda na kufika na akajua alichoambiwa na akarudi. Kwa mfano, kutoka katika mji wa Yerusalemu ambako Nabii Allah Suleimani alikuwa akiishi mpaka katika mji wa Sanaa nchini Yaman ni zaidi ya kilomita 1200 umbali wake. Lakini eagle aliweza kutoka Sanaa, aliweza kutoka katika mji wa Yerusalemu akaenda mpaka Sanaa Yaman, na akakutana na Malkia Balqis na akarudisha taarifa kwa mtu anaitwa Nabii Suleimani. Zilifanyiwa kazi na contact, mawasiliano baina ya Suleimani na Malkia Balqis aliyekuwa posta au aliyekuwa mjumbe wa kupeleka taarifa alikuwa ni eagle, akitoa maelezo kutoka kwa Suleimani akipeleka kwa Malkia Balqis, na akitoa barua kutoka kwa Malkia Balqis akipeleka kwa Nabii Suleimani, na akitoa barua kutoka kwa Nabii Allah Suleimani akirudisha kwa Balqis, na akirudisha taarifa tena kwa Nabii Allah Suleimani. Kwa nini aliweza kufanya hivyo? Kwa sababu ya tabia ya ubongo wa eagle unaotofautiana na ndege mwingine. Ubongo wa eagle katika utambuzi unafanana na ubongo wa mwanadamu au nyani au ngedere au mnyama mwingine mwenye tabia na maisha kama ya mwanadamu. Tukirejea katika maajabu matatu yanayopatikana katika sura hii, Suratu Naml, ambayo Mwenyezi Mungu ameieleza ndani ya Qur'ani na Mtume ameipa jina hilo kwa matakwa na idhini ya Mwenyezi Mungu. Sura hii ambayo kwa jina inaitwa Suratu Naml, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mambo manne pale, matatu pale ndani ambayo ameyataja kama muujiza. La kwanza ni hilo la kuwepo kwa tabia na maisha ya ndege, lakini la pili ni kutaja hao wadudu chungu ambao wametajwa katika sura hiyo. Lakini la tatu ambalo pia ni kubwa sana katika sura hii ni kile kitendo, sura hii ina bismillahi mbili. Sura zote za Qur'ani zina bismillahi moja, isipokuwa Suratu Naml ina bismillahi mbili. Bismillah ya kwanza ipo katika aya ya 30. Amini, iko katika aya ya kwanza, sura ya kwanza katika title pale, na bismillah ya pili iko katika aya ya 30 ya Suratu Namli, pale Mungu alipokuwa akirejea barua ya Nabii Suleiman aliyompa Hudhud aipeleke kwa Malkia Balqis. Nini alisema Nabii Allah Suleiman? Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Sura hii inakuwa na bismillahi mbili, lakini kuwepo katika aya 30 katika bismillahi hii ya pili haikukaa kiajabu ajabu, imekaa pale pia kimuujiza. Hiyo bismillah ya pili katika sura hii ni muujiza unaotosha kuthibitisha kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu bismillah hii ya pili ni bismillah iliyotoka katika surati Tauba. Qur'ani ina sura 114. Sura zote zina bismillah mwanzoni, isipokuwa surati Tauba kwa namba ni sura ya 9. Sura ya 9 ndani ya msahafu haina bismillah. Yaani yale maneno ya mwanzo bismillahir rahmanir rahim hayapo. Sura zote zinazo isipokuwa surati Tauba haina. Na kuna maelezo ya namna mbili yanayosababisha kuwepo kutokuwepo kwa bismillah katika surati Tauba. Wasemaji wa kwanza wa elimu wa Qur'ani ama wasomi wa Qur'ani wa namna ya mwanzo wanasema surati Tauba imekosa bismillah kwa sababu ni kipande cha surati Al-Anfal. Wengine wanasema imekosa bismillah kwa sababu surati Tauba ni sura iliyoteremka kwa tamko la vita. Kutokana na sababu hizo mbili imesababisha kutokuwepo kwa habari ya bismillah katika surati Tauba. Lakini mpangilio wa Qur'ani lazima uwe na bismillah, kwa sababu bismillah katika Qur'ani, kuisoma Qur'ani kuanza na bismillah ndiyo utaratibu na mafundisho sahihi ya Qur'ani. Lakini kwa kuwa Mungu ameweka jina Rahim ndani ya bismillah na surati Tauba ni tamko la vita, mahali wanapomwaga damu Waislamu, haiwezekani tena kuwepo na jina Rahim, jina linalowarehemu watu waliomwamini Allah. Ikaondolewa bismillah katika sura hii. Lakini mpango wa Qur'ani unaitaka bismillah iwe kigawe cha Qur'ani kwa namba 19. Kwa maneno yenyewe bismillahir rahmanir rahim yana herufi 19. Neno bismillahir rahmanir rahim kwa lugha ya Kiarabu lina herufi 19. Kila herufi moja ina kazi na sababu ya kuwepo kwake, kwa sababu 19 ndiyo password namba ya Qur'ani. Kwa kuwa password namba ama ufunguzi wa namba ya Qur'ani ni namba 19, na 19 ni kiapo cha bismillah, na bismillah ndiyo maneno ya kwanza katika kila sura. Na surati Tauba haiwezi kuwa na bismillah kwa sababu ya utaratibu wa kuteremka na maelekezo ya Ar-Rahim, jina la Allah linavyowapa rehma na kuwafariji waumini. Mwenyezi Mungu akaiweka bismillah ya pili mahali panapostahili kukaa bismillah hiyo, ili yapie bismillah ya surati Tauba. Kivipi? Kwa sababu bismillah ni herufi 19 na bismillah inatakiwa ikae mahali pa namba 19. Ndiyo maana bismillah ya pili ikawekwa katika suratu Namli, sura ya 27, kwa sababu ukihesabu kuanzia sura ya 9 mpaka sura ya 27 zitakuwa ni sura 19. Kwa namba itaapia neno bismillahi na italeta maana ya namba 19, na bismillahi ya pili Itarudi mahali pake pa kwanza. Kwa maana ukisema surati Tauba ndo sura ya kwanza, yani sura ya 9, surati Yunus ikawa sura ya pili, yani sura ya 10, surati Hudi ikawa sura ya 3, yani ya 11, surati Ibrahim, surati Radi, amini surati Yusufu ikawa ya sura ya 4, yani sura ya 12, sura surati Radi ikawa sura ya 5, yani sura ya 13, surati Ibrahimu ikawa ni sura ya 6, yani sura ya 14. Ukazihesabu hizo 15 Hijri, 16 Namli, 17 Bani Israil, 18 sura ya watu wa pangoni, sura ya 19 surati Maryam, sura ya 20 ikawa surati Twaha, sura ya 21 surati Al-Anbiya, sura ya 22 ikawa hivyo inakwenda. Ukahesabu zote mpaka sura ya 27, utakuta kuanzia ya 9 mpaka ya 27 ni sura ya 19. Yaani ukihesabu kuanzia 9 mpaka 27 utapata 19. Maana yake bismillah kuwa katika sura ya 27 ni haki yake kutoka katika namba 19. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alihesabu hivi kifundi na kitaalamu, kwa sababu kama Muhammad angekuwa mawazo yake na fikra zake Qur'ani na sio maneno yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu, ingekuwa vigumu sana kugundua kwamba bismillah ya pili katika sura bismillah nyingine inayokava kutoka katika sura Tauba ikakae sura ya 27, kwa sababu kibinadamu inahitaji ubongo wa hali ya juu kupanga mipango ya namba na hesabu, alafu kila kitu kikae mahali pake. Lakini kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Allah, Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, si maneno ya Muhammad. Muhammad aliyosoma kama alivyoteremshiwa, akaandika kama alivyoagizwa, akajikuta Muhammad anaipanga sura ya 27 na bismillah mbili ili kukava bismillah iliyopotea katika sura ya 9, yani sura Tauba, kama Mwenyezi Mungu alivyopanga mwenyewe. Ndugu zangu, ukiachilia mbali muujiza huu, kile kitendo chenyewe cha bismillah kukaa pale kinaapia maisha ya mwanadamu katika dunia, kwa sababu bismillah ama namba 19 ipo katika maisha ya mwanadamu ya kila siku. Kitanga cha mkono wa mwanadamu kinaapia namba 19. Ukitaka kuthibitisha hilo, nyoosha mkono wako wa kulia mbele. Ukishaunyosha mbele, nomo, mkono wa mtu yoyote una vidole vitano, vikiwa sita wewe ni abunomo. Hicho kidole kilichozidi kikatwe. Vidole nomo vya mwanadamu viko vitano, lakini maajabu, kila kidole kina mifupa yake ya pingili. Kidole cha shahada kina mifupa minne. Kuna mfupa wa kwanza wa juu, kuna ambao una kikucha, kuna mfupa wa pili wa mkunjo wa pili na watatu, kuna mfupa wa tatu wa mkunjo wa mkono na kitanga, na kuna mfupa wa nne unaoshikia kitanga cha mkono wako. Kwa hiyo mkono wako katika kidole cha shahada kuna mifupa minne, lakini kidole cha katikati kirefu pia kina mifupa minne kama cha shahada. Minne ya kwanza na minne ya pili inakuwa mifupa minane. Kidole kinachofuata kinakuwa na mifupa pia minne. Minne ya kwanza na minne ya pili na minne ya tatu inakuwa mifupa 12. Kidole kidogo pia kina mifupa minne. Mifupa minne ya kwanza ya kidole cha kidogo na kidole cha katikati na kidole cha shahada mifupa 16. Kidole gumba peke yake maajabu kina mifupa mitatu. Mifupa mitatu ukijumlisha 16 ni mifupa 19. Kwa hiyo mkono wako una bismillahi, yani Mungu kauumba kwa bismillahi mkono wako. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani katika sura ya 30 aya 30 Mungu anamwambia mwanadamu, na uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa. Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Yani hii dini ya Kiislamu inawafikiana barabara na maumbo ya mwanadamu. Hakuna ikhtilafu katika maumbile ya mwili wa mwanadamu. Mungu anasema umbo la mwanadamu limeumbwa kwa bismillahi, umbo la mwanadamu limeumbwa kwa bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mifupa ya mkono wako iko 19 ikiapia bismillahi, bila ya kujali we ni Mkristo, bila ya kujali we ni Muislamu, bila ya kujali we ni Myahudi, bila ya kujali we ni Mkukuni, bila Ya kujali wewe ni Mshinto, bila ya kujali wewe ni Mkonfosi, bila ya kujali wewe ni Mjudism, haijalishi wewe ni Mtao, haijalishi wewe ni Mhindu, dini yoyote utakayokuwa, au ukasema huna dini kabisa, Mungu wakati anakuumba alikuumba Muislamu katika umbo la Kiislamu, ila ulipopata akili ukaamua kufanya jeuri, ukauacha Uislamu na kufuata dini unayotaka. Kwa sababu mkono haujalishi uwe wa Muislamu au Mkristo au mpagani au Mjudism, Mkonfosi au Mtao, Muhindu au dini yoyote, unaapia namba 19. Kana kwamba hilo halitoshi, ukiachilia mbali maajabu ya kuwepo kwa hiyo bismillahi, bismillah yenyewe hiyo namba 19 inahesabu kitu cha ajabu kabisa. Nacho ni kipi? Angalia kuanzia surati Tauba mpaka surati Al-Fatiha, yani sura ya kwanza mpaka sura ya 9, kuna sura 8 zina bismillah, yani surati Al-Fatiha, surati Al-Bakara, surati Ali Imran, surati An-Nisaa, surati Al-Maida, Al-An'am, Al-Araf, Al-Anfal. Sura hizi 8 zina bismillah. Lakini kuanzia surati Tauba mpaka sura ya 27 ambapo Mwenyezi Mungu anataja bismillah ya pili, kuna sura 19. Sura 19 maana yake 8.19. Ina maana gani namba 8.19? Namba 8.19 ni namba ya ajabu kabisa. Ni ipi? Namba hii ya ajabu ni ipi? Kwamba ikitokea leo jua litazama, yani jua pale lilipo litapotea kwa bahati mbaya yoyote ile, itokee Mungu analizima kama tochi pale pa, alafu akaliwasha tena. Wataalamu wanasema kutoka hapa duniani mpaka lilipo jua lile pale ni maili 93 milioni. 99 miles, 99 millions mile from the bottom of the earth to the sun. Kutoka hapa tulipo mpaka kwenye jua lile kuna 99 miles milioni. Lakini ikitokea jua lile litazimwa alafu litawashwa, litachukua masaa 8 na dakika 19 kurudi tena mwanga duniani. Sikiliza vizuri. Ikitokea jua lile litazimwa kama tochi alafu likawasha, mfano mimi na tochi kubwa sasa hivi hapa, alafu naielekeza kwenye ule ukuta pale mbele yangu, nikawasha pap, ukuta ukagonga, mwanga ukagonga kwenye ukuta, alafu nikazima pap, mwanga ukarudi tena, alafu nikawasha tena mpaka mwanga urudi pale. Ikiwa jua litakuwa mfano huo wa tochi, likawashwa na kuzimika na likawashwa mara ya pili, litachukua masaa 8 na dakika 19 kurudi tena duniani. Masaa 8 na dakika 19 litachukua tena kurudi duniani. Maana yake nini? Masaa 8 ni namba 8 ya bismillahi kuanzia surati al-Fatiha mpaka surati al-Anfal. Sekunde dakika 19 ni zile kipande cha kutoka surati Tauba mpaka suratu Namli ni namba 19. Maana Qur'an kila kinachokipima kinapima kulingana na mahitaji ya uwepo wa maisha ya mwanadamu duniani. Ni maajabu makubwa ya Mwenyezi Mungu ya muujiza wa namba na hesabu ndani ya Qur'an. Kwa hiyo hata Qur'an ilipoleta maajabu na muujiza wa kuwataja wadudu ndani ya Qur'an, imewataja kwa namba na idadi yao. Qur'ani imetaja wadudu 6. Wadudu wangapi? 6. Mdudu wa kwanza anaitwa mbu, ametajwa katika sura ya pili aya 26. Mdudu wa tatu anaitwa nyuki, ametajwa katika sura ya 16 aya 68. Mdudu wa tatu anaitwa nzi, ametajwa katika sura ya 22 aya ya 73, aya 47. Mdudu wa nne ni mdudu chungu, ametajwa katika, mdudu wa kwanza ni mbu, mdudu wa pili ni nyuki, mdudu wa tatu ni nzi, mdudu wa nne ni mdudu chungu. Mdudu wa tano, mdudu chungu ametajwa katika sura ya 27 aya 30. Mdudu wa tano ni buibui, ankabut, Ametajwa katika sura ya 29 na yenyewe inaitwa Suratul Ankabut aya 47. Mdudu wa saba wa sita ametajwa katika sura katika Juzu Ama kule, Mungu amemtaja kipepeo. Ukisoma Alamtara utamuona Mwenyezi Mungu. Ukisoma sura gani? Iza zulzilatil ardhi zilzala, sura inaitwaje? Sura Zilzala. Mwenyezi Mungu amemtaja kule mdudu anaitwa kipepeo, ama ukipenda kipepeo ndo jina maarufu, au ukipenda butterfly. Lakini huyu mdudu aliyetajwa katika sura ya 27, mdudu chungu, naye ana maajabu yake, tena ni mengi. Moja ya maajabu ya mdudu chungu, ndugu zangu, kwanza ndio wadudu walio na koo nyingi ukilinganisha na wadudu wowote duniani. Kuna zaidi ya 12,000 za aina ya wadudu chungu, koo 12,000 za aina za wadudu chungu. Wanatofautiana ukubwa na maisha yao pia yanatofautiana. Wadudu hawa wanaishi tabia mbili za kimaisha. Kuna wanaoishi kibepari na kuna wanaoishi kisosho. Wako wanaoishi kisolitary na wanaoishi kisosho. Kuna solitary ants na social ants. Kuna wadudu wanaishi kisolitary. Hawa wanaishi kikomunisti, kibepari. Kuna aina za wadudu chungu kitabia wanafanana na taifa la Marekani 100%. Sifa ya kwanza ya mdudu chungu huyu, havuni wala halimi. Wadudu chungu ni wakulima. Tabia kubwa ya wadudu chungu huwa ni wakulima. Wanalima zao linaitwa uyoga. Linaitwa nini? Uyoga. Ndiyo mboga bora kuliko mboga yoyote duniani, kwa sababu uyoga ni mmea unaotokana na majani, nyasi na aina za miti midogo midogo ya magome iliyotafunwa na mdudu chungu, ikaoza, ikashirikiana virutubishi, alafu kaota mmea katikati yake, ndo unaitwa uyoga. Thamani ya chakula kinachoitwa uyoga kwa maana ya virutubishi vinavyopatikana kwenye uyoga, ndiyo kunapatikana virutubishi vingi zaidi kuliko mboga mboga yoyote, kwa sababu kwenye uyoga kuna other substances. Ndani ya uyoga kuna vitamins zinapatikana kwa wingi, na ndani ya uyoga kuna madini. Madini zote anazozihitaji mwanadamu kwenye uyoga zipo, na vitamins zote anazozihitaji mwanadamu kwenye uyoga zipo. Hakuna mti wenye vitamins na madini kwa wakati mmoja vikawa ni chakula na vina faida kwa mwanadamu isipokuwa ndani ya uyoga peke yake. Ili mdudu chungu aweze kutengeneza na kuulima uyoga, mdudu chungu huwa analazimika kwenda kula majani ya miti mbalimbali. Ukubwa na uzito wa mdudu chungu wa chini kabisa ni 0 gram nukta 002, na mdudu chungu mkubwa kuliko yoyote ni 0 gram nukta 012. Mtaniwia radhi msiokuwa wasomi sana kwenye maneno ya 0 na nukta 0 na nukta, tunazungumza na watu wa vyuo vikuu, nyie twendeni tu tutaelewana mbele. Uzito huu wa mdudu chungu ana uwezo wa kubeba jani linalozidi